Issa, shuka basi ndugu yangu, ungeshuka ndugu yangu.
Shuka chini bwana.
Shuka bwana.
Kwa mara ya kwanza kabisa Issa anapata nafasi ya kupewa kadi yake pamoja na plate number. Alipewa gari na msanii Diamond.
Bana, nawashukuru sana bana. Naona kama mmenivamia hivi. Muda wa iftari huu.
Daftari. Unajisikiaje kwanza kuendesha gari siku zote ambalo kadi hufahamu utapewa lini na hufahamu kwamba kadi itakuja na jina lako sio jina lako?
Kwa mimi ninavyomwamini Diamond sina wasiwasi, lakini kwa yale maneno ya Instagram ni shida kidogo. Ameongea hivi, kaongea hivi kabisa hiyo. Nashukuru sana bwana.
Sawa, basi hapo tumkabidhi ndugu yetu.
Issa leo ndugu yangu kalale usingizi mnono.
Bana.
Hizi ni plate number za gari yako kwa maana mbele na nyuma 960 DAW.
Bana, wala wako
Na hii ni kadi yako ya gari pamoja na faili lake liko huku nyuma. Hivi ndugu yangu vya kwako.
bana.
Nafikiri kikanuni hii utaenda kuipiga kopi, utaenda kuicertify muhuri wa kisheria. Hizo ni mahakamani kwa mwanasheria uweze kutembelea kopi. Maana unajua ikaeka za original ikishapotea. Uhifadhi vizuri ndugu yangu. Mwenyezi Mungu akubariki, barabarani uende taratibu.
Hapo nashukuru sana. Mungu awajalie sana.
Ubarikiwe. Roho yako ya imani kwa mwenzio nasibu ndio leo inakufanya yote.
Watu wa Wasafi, kadi yangu na ina jina langu ile hapa, na hii ni sticker name ya TRA na kibao ndio hichi hapa kinasoma. Sasa niwapeni tu homework, mkienda kwa wasanii wote, naomba tu msanii yote ambaye atakupa kadi yake na gari yake ambayo ina jina lake, mimi nitakuwa nampa zawadi.
Sawa, mimi niulize hapo hapo Issa. Naomba mjibu ambaye alisema kwamba haya ni matunda ya kumtukana Harmonize. Ukimtukana Harmonize unapewa gari. Jibu moja.
Kwanza nisaidie kidogo. Huyo aliongea hivyo asingemjua huyo bila sisi. Tulimpambania sana, tukamsapoti sana, tukamsafisha sana kupitia peji zetu mtaani, kutia stika za huyo msanii wake anayemtaja. Na leo hii amekuwa anamsaidia yeye, sio sisi tena. Kwa hiyo tumwambie tu kwamba sisi hatufanyi kazi ya kutukana watu, tunasaidia watu. Na kuangalia hii tunasaidia watu, arudi nyuma kwamba ngoma ya Kwangwaru haikupigwa na redio yoyote. Aulize iliendaje mjini. Diamond alitoa fungu akanipatia mimi, nikaenda Kariakoo. Kompyuta zote za pale Kariakoo na bodaboda niliwagaia fedha na akawa piga ngoma ya Kwangwaru, na hatimaye ikawa namba 1 ile ngoma. Na hizo redio ambazo hawazikupiga ile ngoma leo wanaipiga ngoma. Kwa hiyo sasa ni moja ambayo tunawaambia tu, kwanza ni vibaya sana kubishana naye, na sisi hatuko hapa kubishana, tuko hapa kuonyesha tofauti kati yetu sisi na mtu yoyote. Lakini tuko hapa kuambia watu kwamba wafanye kazi, wapambane, wafanye kazi, kwa sababu wasanii wengi wana roho mbaya. Mimi najua hilo, na nimewasaidia wasanii wengi sana, hasa swala la mavazi ya video, kuwapa idea za video. Msanii ambaye ukimpa idea na hana uchoyo kuongea ni msanii mmoja tu, Simba. Simba ukimpa idea yote, fika sehemu ataongea. Msanii ambaye ukipambana ukamsaidia unavyojua wewe, huwa hana uchoyo ni Diamond. Wengi mnajua. Na ndio maana juzi nikasema kama angekuwa ana roho mbaya basi angemfunga Mwijaku. Mwijaku hakufungwa kwa sababu tulimwonea huruma, alikuwa na muhaho, na baada ya kuposti picha ya Tanasha na mtoto alifunguliwa kesi official, akapewa malalamiko yake official kwa kitengo fulani, namba fulani. Mwijaku aliomba pole. Na sisi na familia Madangote na Ngoshamte kama wazazi walimuombea. Sasa wengine hawa hawajui. Tukimzungumzia huyu Baba na huyu Mwijaku, saa ngapi walimsupport Harmonize? Harmonize wamemjua juzi tu, kisha kuwa Harmonize tayari. Sasa sisi tunawaambia hatupambani nao sisi, wafanye kazi, wapambane. Swala la kuposti kila siku kumtukana Diamond, huwezi kupewa gari na jina lako. Hii blaza kupewa gari Crown baba ikiwa mpya hivi. Unajua hii DWA ni namba mpya ya leo.
Dua.
Hii ni dua. Fasi ya dua.
Waulize George Ambangile anamtukana nani? Kapewa gari.
Sasa haitakiwi kwa sababu tumetoa gari kwa watu wengi sana pale Wasafi. Kapewa gari Lukamba, kapewa gari
Alia.
Alia, kapewa gari Bravesi, kapewa gari Ambangile,
Kim Kiando.
Kim Kiando.
kapewa Kiando. Sasa mtu anaongea aniforce mimi. Na hii ni roho mbaya tu. Mimi kupewa gari wewe unaumia nini kaka?
Hii kadi kwa jina langu hapa, Issa Moshi Issa, mashallah. Wewe unaumia nini kaka? Na bahati mbaya nzuri kadi hii yangu na hii gari ya kupewa huwa haiuzwi. Hii gari ikifa nitaanikia nguo. Kwa sababu watu wanakaa hapo wanaanza ukasinzia akatia chumvi kwenye engine. Mimi nitaanikia nguo kwa sababu ni gari yangu. Na gari nitakuwa nayo, lakini nisiwe mchoyo. Ukiwa na shughuli yako, na jambo lako, naomba tunipigie simu kwa wakati. Dereva wangu yupo, bouncer wangu hapo, watakuja hapo. Sisi ni Wasafi bana. Na usijali, lakini sharti ni moja tu. Lazima njia yako iwe na lami. Kama lami hamna, gari yangu haiji. Sababu Crown ni gari ya chini. Kila kitu ni umeme. Msukani umeme, sofa la ndani umeme, mafuta yake umeme, kuondoka umeme. Ikiwa kule lami inataga hivi kaka kama umeme. Kwa sasa hii Crown bana ni gari ambayo wanaendesha mfalme wa Japan. Hii watu wanaumia sana. Na usiumie tu bure. Na mziki ni kupambana. Mziki ni kujitoa. Mziki ni kusaidia watu ambao wasiojiweza. Ndio maana leo Diamond Platnumz amewasaidia watu kwa moyo mmoja. Anaacha kazi zake, anafanya kazi za watu. Hivi leo nani angemjua Harmonize? Nani angemjua Rayvanny? Nani angemjua Zuchu? Nani angemjua Lavalava? Nani angemjua Mbosso? Na hii Mbosso niweke sawa. Wakati Mbosso akiwa ya Moto Bendi alikuwa anaitwa Malomboso. Diamond anakubrand na abadilisha jina. Akaambia sababu umekuja hapa, mambo yako yale ya Moto Bendi yaache. Hii ni chama la wana, chama kubwa sana. Kwa hiyo tunakuomba tu utaitwa Mbosso Khan. Na ukiwa hapa picha zako, kila kitu chako tofauti. Na kiukweli nisikufiche, wakati anakuja pale Mbosso tukasema Diamond ameangalia nini tena jamani, mbona bora Mbosso. Lakini siku zinazidi kwenda Mbosso hashikiki tena. Mbosso ni balaa. Kuzungumzia msanii wa kike namba 1 mwenye YouTube ilionyoka sana ni Zuchu. Na Zuchu sio yeye, ni sisi hapa. Lakini niwape tu onyo wasanii wetu, niwape onyo wasanii wetu Wasafi kwamba wasilewe sifa. Wasilewe sifa na wasituangushe. Diamond amewekeza fedha nyingi sana. Na Diamond anajua nini anachokifanya. Na sisi kama Wasafi kwa support kwao, kuposti kwao. Mimi naposti usiku na mchana. Naposti saa 8 usiku, naposti saa 9 usiku, naposti saa 11. Sasa uliza nalala saa ngapi? Sasa nikipewa gari unaumia. Mimi situkani mtu kaka.
Haya brother. Sawa. Issa, mimi naomba niulizie hapo hapo. Baadhi wanakereka kwa kitendo cha wewe. Siku ya kwanza ulipopewa gari pia ukamzungumzia AliKiba kwamba ndugu wa damu AliKiba lakini unamsupport Diamond. Jambo ambalo si mara ya kwanza kulizungumzia, kile linawakera wengi, wanaonekana kukerwa na hicho kitu. Why labda unadhani mara kadhaa anapokufanyia mema Diamond, wewe unapenda kulinganisha hiyo na kutolea mfano huo kwamba wewe ni ndugu wa huku lakini umemsupport huyu na leo wema unafanyika kama huu. Neno moja kwamba wanakereka kwa hicho, lakini pia kwa nini unapenda kutumia mfano?
Na mimi nakeleka, sitozungumzia tena, no comment. Sitozungumzia tena. Mimi nakeleka zaidi, yani nakeleka zaidi kwa sababu nikikuzungumzia, yani Wasafi ikiwa inakuzungumzia.
Wanakukera.
Narudia hili. Wasafi ikiwa inakuzungumzia, inakupa kiki. Sisi ukitukuzungumzia, usituzungumzia, sisi tayari ni namba 1. Ambo sasa hata kutuzungumzia. Kama vile unaona kama mtu kama Mwijaku, akiamka Wasafi, akilala Wasafi, akienda huku Wasafi. Ambo leo tufanye leo ni final ya mwisho. Mwijaku mkamoja Mwijaku. Cha kwanza kabisa atoe kadi ya NIDA. Kazaliwa wapi? Mkoa gani? Sehemu gani? Cha kwanza hicho kamuulizeni. Cha pili atoe gari yake anayotumia kama yangu. Hii gari yangu ni aina ya Crown Issa Moshi Issa, Dar es Salaam. Atoe kadi kama hii.
Kazawadiwa na mke wake. Kazawadiwa na mke wake gari mpya.
Sasa sisi swala la kuzawadia hatufikiri hilo. Wengi wasanii wengi sana na mjini hapa wanapewa gari kama katoo. Sasa sisi, mimi ambaye mwenye gari yangu, mimi mwenye gari yangu leo hii TRA inanijua na bima yangu hii ni kubwa. Sawa, bima yangu kubwa ya 700,000 ile kwa nikigonga mimi nalipa. Sasa wewe ambaye huna gari una kadi? Hii ndugu yangu, wasanii wengi watanichukia, lakini nimewakilisha wasanii wote Wasafi. Kwa huyu wasanii wa nje, ukitoa Wasafi, mimi Wasafi tayari nishawakilisha. Kama mimi chawa tu, gari yangu ina jina langu. Sasa usimpate tena Mbosso, yani achana naye.
Kauliza wasanii wengine. Msanii mwenye gari Tanzania ana kadi jina lake au kapewa gari na manager yake tuendeshe endeshe tu akae sawa. Sasa hii niwaambie tu waache roho mbaya, waache chuki, na sisi hapa ni watu wa kazi. Tufanye kazi. Tufanye kazi na maisha haya ni mafupi sana. Na tuwaambie tu kwamba mimi kupewa gari sio mwisho. Wengi katika magari wengi sana, wengi sana, wengi sana. Diamond ukifurahi anakupa gari. Ukifurahi anakupa gari. Kwa sababu hii gari yangu hii mafuta machache sana 50,000. Sasa ndugu yangu ukiwa una shughuli kwa Crown ni muhaho. Na mimi nashukuru Mungu, angalia pale nani geji yangu ni full tank. Kwa sababu nina shughuli zangu na ni mtu ambaye nipo. Sasa unaongea mtu kama Chibaba, ana shughuli gani? Aniambie Chibaba anamkiaga wapi?
Dalali wa magari yule.
Dalali wa ila apendi gari. Au juzi kanunua gari bovu ile Nissan milioni 2. Juzi si kwanzi. Kanunua juzi hapo gari mimi na Kinondoni, nimepiga simu hapo na chawa wangu. Isa, unajua na mimi na chawa eh? Ndio uzuri wa Wasafi. Yaani ukiwa Wasafi, wewe si chawa, una chawa wako. Sababu kuna mtu hawezi kumfikia Uncle Shamte, hawezi kumfikia Mama Dangote, lazima mimi kwanza chawa wangu ili amfikie Mama Dangote. Kwa hiyo sasa sisi tuna chawa wetu. Isa jamaa anunua gari hapa milioni 2. Nikamwambia acha nunue. Sasa hiyo milioni 2 ni bei ya simu yangu OnePlus 8 Pro. Kwa hiyo nikamwambia ndugu yangu, ndio mara simu yangu kama inafanya hivi. Hii kanunua Diamond kwa sababu ya kuposti post. Hizi ni kazi ambazo zipo official. Sasa tunaposti, wasanii waende, wasanii wakienda dunia yenu itangazike. Tanzania, Tanzania, Tanzania nani? Diamond. Mimi nilikuwa Dubai siku moja. Nikawa na play nyimbo ya Diamond. Nikaambiwa Diamond Tanzania. Kwa sasa haina haja ya kuongea sana. Sisi kama Wasafi tunapenda sana kuambia Tanzania tupambane, tusapoti wasanii wetu. Hilo tu. Tuache roho mbaya, roho mbaya sio nzuri.
No. Asante kwa muda wako.
Kama mna tatizo lolote mnaongea, kwa sababu msi mkaongelea huko mkawa mna muhao. Na nishukuru sana. Unajua moja mtu mmoja ambaye huwa anatusupport sisi na kutupa kazi kwa maana, njoo muone. Huyu anaitwa Rambo bana. Rambo bana ni mtu ambaye huwa sisi Wasafi tunampenda sana. Hii ni moja ambayo sisi tunamkubali na ni mtu wa kazi official kabisa na one love sana.